Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekubali. Siku ya jana ilikuwa ni siku fire sana.
Ni moto. Kila mtu anaonyesha unyama sasa, yani ni kuonyesha kwamba mimi nina unyama fulani hivi yani. Eh? Nina unyama fulani. Lukamba alikuwa anamwambia mke wake Sesi, naomba tu nichore kwenye paji la uso. Eh? Unapopita wajue kwamba wewe unamilikiwa na Lukamba. Eh? Kwa sababu mwenzako afanya kitu kikubwa sana. Kaweka bango, kalipia bango mwezi mzima afaa mposti mume wake, amemweka mume wake. Usiniposti, usiishie kuniposti Instagram. Nichole hata kwenye paji la uso. Nionyeshe, niamini kweli napendwa. Kila unapoenda inakuwa ni kama vile alama fulani hivi. Pamoto.
Bwana Dulla Makabila kaenda mbali zaidi. Siku ya jana akaamua kujitolea kumchola mke wake kwenye kifua.
Sawa. Da.
Mkono wake huu wa kushoto
Okay. Kwenye mkono wa kushoto, upande wa mkono wa kushoto.
Kwenye mkono wa kushoto hapo.
Kwenye titi la kushoto.
Kwenye titi la kushoto hapo.
Kachola sura ya mke wake.
Kushoto si ndio kulipo moyo?
Si ndio hivyo moyo wangu ulipo ulalia.
Kwamba hapo wewe ndo moyo wangu.
Hatari sana, hatari. Lakini watu hivi unajua kuna kuachana lakini Unajua kuchora tattoo pia ni maumivu eh? Kuna yani inaumia paka nakunja uso nini nini kwa sababu ile mashine inaumiza.
Unakubali si unaona kama jamaa anavyohangaika.
Inaumiza sana kwa sababu inaingia ndani.
Lakini anataka adhihirishie.
Awaminishe ulimwengu mimi nakupenda wewe. Eh? Unajua pia inaongeza thamani kwamba huyu hapa hata kivua nguo akina na mchepuko anakutana na akivua nguo asema kwamba yupo na mwanamke mwingine, atakutana na mdada pale, huyu ni nani? Huyu huyu.
Anasema naye Chepkanel anakuwa anajua Dulla Makabila na mwanamke.
Anakujua kwamba una mwanaume, ana mwanamke. Lakini pia mwanamke pia anakuwa anajiamini kiasi kidogo, yani kwamba mwanaume wangu ananipenda, mpaka ananichola kiasi gani, anaonyesha upendo kiasi gani. Dulla Makabila anaenjoy maisha kwa sababu mwanamke yule labda anamwezesha vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Yeah.
Yuko vizuri kiuchumi. Kwa Dulla Makabila kwa muda mrefu anaweza kaenda kuishi Marekani.
Yeah.
Yaani anajivunia kwamba muda mambo anakuwa kwamba mambo yakishakaa sawa, mbona na mimi nikaenda kuishi kule manje kama anavyokaa mke wangu.
Mke wake mwenyewe alisema kwamba anataka yani ajamie kabisa.
Afanye taratibu Marekani
Tanzania inakuwa nilikuja tu.
kusalimia ndugu na jamaa.
Lakini muziki wake Kisengeli na nini atakuwa anafanyia kule.
Singeli Marekani kimataifa zaidi.
Sasa show atakuwa anazipafumia wapi?
Hapo ndo atajua sasa kwamba hali ni ngumu. Wahuni ngojela wapi?
Kwa sababu ilikuwa ni kwamba aende naye, nadhani labda alimwacha labda baada ya kuelezewa kwamba sasa ningeenda kule tafanyaje muziki.
Mambo ya pesa hapa kwamba taimba nini? Labda niweke mambo sawa. Lakini kuna interview moja nilisikia Dulla Makabila anasema kwamba anataka naye kwenda Marekani na kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, hajamalizia. Nikahisi mambo ya sio mambo ya kwenda nchi za watu lazima kuna utaratibu. Kwa hiyo nahisi akishakamilisha anaweza kaondoka.
Kwa maana yake sasa jamani, kuna video hapo imeweza kupostiwa, tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba hali hiyo kuhongwa Subaru, akihongwa Range je, huyo si atachora kwa paji lake la uso? Eti kwa hali hiyo tu ni kwamba amehongwa Subaru.
Baada ya kununuliwa Subaru. Sasa mndinga mchuma na mke wake nini fresh. Hamna, si
Pata kabinti kama kale kanu.
ni kuonyesha upendo yani. Unajua mtu kimpenda, watu ya pendeka.
Ukipendwa pendeka, ukipendwa pendeka.
Kwa hiyo yeye ana show love kwa mpenzi wake kwa sababu anampenda na anaamua sasa kufanya hivyo, yani kama vile kuonyesha kwamba kiasi gani mimi nakuthamini na kujali. Ndio maana kipindi kile Dulla Makabila anamkataa yule mtoto, anasema kwamba yule mtoto sio wa kwake. Watu walimshambulia kwamba ni wewe ni kwa sababu upo na mwanamke ambaye ana pesa, unahisi akikuacha utadhalilika, utateseka, lakini hiyo ni damu yako, ikubali wewe, acha ujinga. Lakini ndio hivyo jamaa alipinga, alikataa kabisa, akasema hapana, siwezi.
Mwingine sasa kwamba mwacheni jamani, Subaru mchezo nini? Cheza kitu Subaru. Kwa sababu kwamba hivi hawa wanakuaga wamepatwa na nini jamani? Mbona mimi hata kwa penseli siwezi kumchora mpenzi wangu kwa penseli.
Lakini ni upendo tu jamani, ni upendo.
Na upendo unatofautiana. Inategemea na wewe pia unapendwa vipi na huyo mpenzi wako.
Yeah.
Ukipendwa kama ambavyo mke wa nanili wa huyu Dulla Makabila anampenda, basi unaweza kuchora.
Ananunulia mpaka magari. Yaani just imagine mwanamke anakuwa surprise na kununulia kigari. Mume wangu una gari, ngoja ni anakuthamini yani.
Kwani usimchore?
Lakini pia mimi kwa upande wangu, mimi imani yangu mimi hainiruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo siwezi nikafanya hivyo. Japo nampenda na nampenda mpenzi wangu, lakini siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo imani inatofautiana. Unaweza kutamani kufanya hivyo lakini imani yako inakubana. Imani yangu inaniambia kufanya hivyo ni dhambi, kwa hiyo inabidi niache. Kwa hiyo sasa mambo yanakuwa gani hivyo, lakini unampenda, lakini unatamani nilikuwa tamani muelezee jinsi gani nampenda, hata nimchore hata mwili mzima. Lakini sasa imani yangu, dini yangu inaniambia kwamba ukifanya hivyo unatenda dhambi. Kwa hiyo inabidi niache, nitulie tu, ipite hivi.
Sasa kwamba hiyo sura hata mkiachana huwezi kubali kuwa kwamba haiwezi kubali kuwa ua, labda iwe round about.
Jamani. Kama hata mkiachana kusema kama ibadilishe iwe ua si nini kabisa hivyo, alafu ni kubwa ile. Labda pale aikoleze nyeusi. Pale ambapo kuna rangi ambayo umeacha, yani sio ambayo inaonekana. Aikoleze hata iwe rangi fulani hivi, achole mgomo.
Labda iwe round about. Kwa sababu kwamba Valentine hii jamani imekuja na nguvu kama imeombewa na ngurumo ya upako. Mara mabango, mara huyu kachora sura, bado mimi ntengeneze kitumbua cha sura Mwajuma wangu.
Okay.
Ya mwingine akaja akasema kwamba akumbuke kuachwa kupo shauri yake.
Ukishaachana hapo ndipo panakuwa pa moto zaidi sasa.
Sasa kwamba mbona ghafla sana jamani, alafu hiyo picha jamani, zambi tulizonazo zinatosha.
Msaliliki.
Eti mbona ghafla sana, alafu hiyo picha jamani, zambi tulizonazo zinatosha.
Inatosha.
Ana maana gani?
Sijajua na maana gani. Sijaelewa.
Yeye hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, hicho ndo kifua, hicho ndo kifua. Si mseme tu kamchora kwenye mbavu zake.
Sio kwenye kifua chake.
Sasa kwamba huyo hata asiwape tabu, miezi mitatu tu unaona mpira umechorwa kwenye hiyo picha kwa madai yeye ni shabiki wa Simba dam dam.
Kwa mwisho wa siku akishaachana anabadilisha kwa mpira. Kawaida anachora kombe la dunia pale.
Mimi bana ni shabiki sana wa mpira.
Napenda sana mpira. Ashabadilisha tatu. Wanaachanaga hivi vibaya sana watu hawa, lakini hata kama mkiachana unaiacha tu. Ndio maana kina Harmonize washaziacha tatu za kina Mondi nini, japokuwa kuna mambo ambayo yalienda sio, lakini akaiacha sema kwamba acha tuibaki kama kumbukumbu.